Thank you so much. Namwona hapa judge wetu wa Mwanza mpya, Judge Judith, the reigning queen, yupo ndani ya Mwanza. Karibu sana Judge Judith.
Thank you.
Lakini niambie, unajisikiaje kuwa Mwanza na kujudge warembo leo?
Well, I'm feeling so good. And I can't wait to see the beautiful girls of Mwanza giving what they have to give. I'm so excited.
Oh, that's very nice. Judge Milen, tuko Mwanza. Nasikia hapa ndo hometown.
I'm excited.
Tell me about it.
I am excited. Hapa ni nyumbani.
Yes.
Lakini nitaka kuambia wasichana nimeona hapo nje wa Mwanza.
Yes.
Leo wataniheshimisha.
Kabisa. Arusha wajipange, au sio? Judge Joram, tell me, how is the vibe in Mwanza so far?
The Rock City is giving us something very fresh. And one thing I've realized that all these ladies are screaming empower beyond.
Empower
So, Mwanza, together,
tunawakilisha, of course. Kabisa kabisa. But let me not take a lot of your time. Nikawaletea warembo wenu wa Mwanza, au sio? Okay.
Well, hello.
You look absolutely stunning. Can you tell us briefly about yourself, what you stand for, and the things you love to do?
My name is Hanifa Chegele. Nina umri wa miaka 22. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini. Nimezaliwa wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza, Tanzania.
Oh, asante sana. Leo unajisikiaje kwanza kuwa hapa?
I'm so nervous.
I see.
Lakini I'm so happy.
Breathe, breathe. Yani, so there you go, Judith.
So niambie, ni mtu gani ambaye anakumotivate sana kwenye maisha yako na kwa nini?
Mtu anayenimotivate katika maisha yangu ni mdogo wangu. But rest in peace, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Alituacha kwa sababu ya ugonjwa wa kansa. That's why I'm here and I will fight it for everyone who have cancer in my community. Asante.
Your sister is proud of you.
Yeah.
Kwa kweli anakuangalia kutoka mbinguni kwamba my sister is doing this for me. So be proud, usio na upata huzuni. Sawa?
Yeah, asante.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Naona asubuhi ulikuja matashtiti nini ukasema lazima hapa. Niambie ilikuwaje huko ndani?
Mashindano yalikuwa ni magumu sana. Majaji hawajanichagua, lakini hapa sio mwisho.
Kabisa.
Yeah, hapa sio mwisho.
I love the spirit.
Yeah.
Niambie kitu gani ambacho kila siku ukiamka asubuhi kinakusukuma kuelekea kwenye hatua nyingine ya maisha hata kama umepewa no huko nyuma na tukaa hivyo.
Kitu kinachonisukuma ni kubadilisha maisha yangu kwa ujumla.
Okay.
Kutoka hapa nilipo na kuwa mtu mwingine mkubwa na mwenye mafanikio zaidi.
Okay, that's very nice.
Yeah.
Mungu atujalie heri na afya njema ili tukutane na hakika tutakutana huko mwakani.
Yeah, tutakutana, yeah.
Au sio? Basi all the best, my dear.
Okay, thank you.
All right.
Hi.
Hello.
Tell us your name, your age, where you're from, and tumia lugha ambayo uko comfortable nayo, Kiingereza au Kiswahili.
By my name, I'm called Spora Buchumi Salmon. I'm actually 22. I live here in Mwanza. I born in Mara. Yes, today I'm so excited to be here with you and with all my competitors, and I'm so enjoying this.
Salmon, you look absolutely beautiful.
Thank you.
Miss Universe is about empowerment. How are you going to empower the women in Mwanza before you empower all the women in Tanzania?
Thank you so much. Kitu cha kwanza ninataka ku improve long mtu fulani ambaye anasema mimi siwezi, lakini kwa sababu fulani ambazo anaziona yeye. Kwa hiyo ninataka kuempower hao watoto talenti zao kwa wale ambao wanasema kwamba hawawezi. Nataka siku moja wanione na kusema kwamba yule aliambiwa hawezi kwa sababu fulani, maybe kwa sababu ya dini, kwa sababu dini yake hairuhusu, lakini mtoto huyu ataniona na kusema kwamba sasa ameweza na amefika.
Big yes for me as well.
One yes for me, of course.
Congratulations. See you in the next round.
Thank you. Thank you.
Tupo to. Naona unanifunika.
Hello.
Sijapenda kabisa.
Yes.
Lakini nimependa kwamba umekuja kushiriki kwenye Miss Universe Tanzania. Naonekana kabisa.
Na nafurahi kwa hapa pia kabisa.
Kweli eh? Niambie, umetoka sasa hivi kwa judges, wameongea mengi na wewe umeshare mengi. Ni kitu gani ambacho kimekupa furaha zaidi humu ndani?
They're good-hearted, so it's kind of good to look at them and say, oh, I want to be like them some days.
Oh. Okay. We.
Kwa hiyo nimejionea mengi sana ambayo ni mazuri pia, na nimejifunza mengi kabisa.
Okay. Na mazuri. Na wacha we. I love that.
Well, hello.
Hi, my name is Karen Peter Magembe. I'm 21 years of age. I'm a student of St. Augustine University of Tanzania in Mwanza, currently pursuing Bachelor degree of Public Relations and Marketing, second year. I'm a lady, passionate in modeling. I love traveling. I love reading, and I love everything according to nature. Mimi kama mlimbwende ni binti ambaye natazamia sana sana kwenye kuheshimu, kuwajali, support and caring elderly, kwa sababu hili ni kundi ambalo limesahaulika sana kwa sasa. So I'm looking forward kupitia this Miss Universe Tanzania kuwa empowered and empowering myself na wengine ladies na every youth, kutokusahau hili kundi ambalo limesahaulika, na kwa maana ni kundi ambalo limejitoa sana kwa ajili yetu. Yes, thank you.
You are trainable. You're perfect for the next round. I think you're smart. You're beautiful. You deserve a chance to, I want to see more of what you're saying. There's part of me that I don't really believe sometimes what you say, but I think you need some time to get used to the environment and show me, to make me believe hicho ulichokiongea leo. Sawa, for that I say yes today.
Sawa. Thank you.
I can't wait to see you in the next round. Wish you all the best.
Thank you. Thank you.
Congratulations.
Asante.
You are. 'Cause I'm new and I facing right on just
Niambie uko ndani umekutana na kitu gani kwanza?
Ndani palikuwa some kind of hot but somehow cool.
Wapi kulikuwa joto joto? Upande gani ulikuwa joto zaidi?
Standing before people ambao haujawahi waona face to face, having some questions, yes, and everything.
Yes. Lakini how was the whole experience?
The whole experience ilikuwa ni good and nice experience I've never got, and it was sweet. I'm glad.
We, matokeo yanasemaje?
Yeah.
Umepita? Oh, tujaribu tena.
Namshukuru Mungu I've managed kupata hii chance ya kuwa top 5.
Okay.
So I'll be back tomorrow.
Wacha we. Basi all the best, ukatuwakilishe vizuri wana Mwanza, maana nishakuwa Mwanza mie tena.
Yeah. Okay. Thank you.
Karibu.
Asante.
Tuambie jina lako, miaka, unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Rosemary Jacob. Ndio. Nina umri wa miaka 21. Ninatokea Mwanza, wilaya Ilemela, kona ya Bwiru.
Why are you here today? I know you want to be Miss Universe Tanzania, but what is that selfish reason as to why you're here today?
Nipo hapa kwenye shindano la Miss Universe kwa sababu nataka kutoa elimu kwa Tanzania nzima na bara la Afrika kuhusiana na afya ya ukimwi na kumwomba Mama Samia Suluhu Hassan kutafuta wawekezaji kuja katika nchi ya Tanzania kufungua kiwanda cha uzalishaji wa dawa za ukimwi.
So niambie kuhusu Mwanza, unafikiri Mwanza ina mchango gani kiuchumi katika Tanzania, katika nchi ya Tanzania?
Mwanza ina mchango mkubwa wa kiuchumi kwa sababu ya sehemu mbalimbali za utalii. Tukiangalia mawe yaliyokopo katika ziwa Victoria, Bismarck Rock, inawezesha watu wengi kuja na kutaka kuyajua. Na pia zamani ziwa hilo lilikuwa haliitwi Ziwa Victoria ni kwa sababu ya mtoto wa mfalme kutokea nchi ya Uingereza, Victoria, aliomba ziwa hilo liitwe jina lake kwa sababu alilizungukia na kulipenda sana.
You look the part, you look like Miss Universe, but the power is not there. So my yes is coming from that deep place of, I want to see her go back home, but she has potential. So I say yes. But in the next round, bring the fire. That's it. The judges say yes. That is a yes from me.
Thank you.
Mrembo wangu wa Mwanza, niambie ilikuwaje huko ndani?
Ndani palikuwa pamoto, panatisha kwa mara ya kwanza kuingia.
Okay.
Lakini hivyo majaji walikuwa yani wako vizuri sana. Mwanzo niliwaogopa, lakini walipokuwa wanaongea vile nilitoa wasiwasi.
Mbona kama kauoga bado kapo kapo hivi?
Lazima kawepo sababu kesho patakuwa pamoto zaidi.
Kwani mnaogopa wa kesho wamesemaje huko mtaani?
Wa kesho watakuwa wakali sana.
Okay, lakini unaonaje mchuano mzima, judges walivyokupokea, lakini Miss Universe Tanzania 2025 kwa ujumla umeionaje?
Yes. Mchuano wa leo ulikuwa ni mkali sana. Nategemea pia kesho utakuwa mkali zaidi tofauti na siku ya leo.
Lakini si ndo tunarudi tukajipange vizuri zaidi.
Ndio, tunarudi tukajipange vizuri zaidi.
Basi all the best.
Hello, beautiful.
Hi.
I'm going to give you an A for effort.
Thank you.
For this suit. Very powerful. And the earrings as well, the shoes. You look pageant proper. You look like you took your time to get ready for this.
Thank you. Thank you so much.
So tell us about yourself. Who are you? We want to know who you are.
Okay. My name is Samira Yasin Abdallah. I am 22 years old, holding a diploma in pharmaceutical science, and I am currently employed at CF Hospital as a medical personnel. Apart from my profession, I am a makeup artist. Also, I'm a founder and owner of Siam Essentials Company. It's just a small company dealing with production and selling of hair growth products like hair oil, hair mist, and hair shampoo. Also, I have a community project named as Let's Be Heroes. This is based in Mwanza and Lake Zone area. Meaning we can be heroes by donating blood to children who are suffering from sickle cell anemia disease. I was born in Mwanza, so according to research, majority of people who are living in Mwanza and Lake Zone area are carriers of sickle cell anemia disease. So there is a lot of children who are suffering from sickle cell anemia disease, and all they need is urgent blood transfusion in order to survive. So by promoting blood donation programs in my community, we can together save these children's lives.
These children, all they need is me and you in order to survive. Thank you so much.
That was a very powerful speech, and I like the fact that you also speak from your heart. I can literally feel it.
Thank you.
I was getting goosebumps as you were speaking. So, having said that, what message do you have for girls who feel unseen?
Thank you. Thank you so much for a very good question. I have been there before, yes. I need to advise them, to feel proud of them and be confident. And if they fail, they have to go up and try again more and more next time. Thank you. Thank you.
I think I'm so happy for you going forward, kwamba nakutakia kila la heri.
Thank you.
Congratulations, kwa sababu for me it's a yes. I think you have a very big chance for the next round and I hope you can cross over.
Thank you. Thank you so much.
Kipenzi changu, na mwonekano wako hatari kabisa.
Bye.
Niambie, umetoka sasa hivi ndani, naona kama kafuraha kapo, lakini kama mbona umepoa hivi, imekuwaje?
Furaha nayo ya kupita leo, lakini nina stress kidogo za kujiandaa na kesho.
Kwa nini? Okay, uko kwenye top 5.
Yeah, kwenye top 5 nimepita, lakini msala uko kesho.
Msala uko kesho. Kwa nini msala tena jamani?
Yeah. I don't know watu wanaokuja kesho watakuwa wamejipanga vipi. Yeah, kwa mchujo lazima unipe hofu kidogo.
Okay, lakini how was the whole experience?
Yes.
Umeonaje judges? Wameongea na wewe kwa namna gani? Lakini vitu ambavyo umeshare na sisi imekuwaje?
Yeah, nimeingia nilikuwa naogopa. Like nilivyoona ma judges like yani they are so calm.
Ukatamani kurudi kwanza.
No, yani nilivyoingia na nilivyo experience energy yao tofauti kabisa, wako calm, yani very welcoming.
Okay.
Yeah, nimewapenda by the way, all of them.
Okay. Wacha, mimi hujanipenda.
Yes. Nimewapenda pia.
Basi nakupenda pia na all the best tomorrow.
Yeah. Thank you. Thank you so much.
Na okay.
Kwa majina naitwa Lucia Mashaka, nina umri wa miaka 22, ni mhitimu wa masomo ya afya, uuguzi wa afya, I mean nursing assistant. For now I'm working at Bugando Hospital, employed as volunteer as nursing assistant. Also, I'm a makeup artist, a public speaker, and also I love to do charities on my own time.
Yes, I'd love to see a nurse in a beauty pageant. That's women empowerment.
Thank you. Yeah.
Women empowerment. Thank you so much for representing all the nurses in Tanzania, coming up for something like this.
Thank you.
So my question is, now that you're a nurse and you're joining the pageant, what is the biggest misconception people have about you?
Okay, thank you for the good question. Naweza nikasema wananitafsiri pengine siwezi kuhandle vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa sababu ukiangalia nursing na pageants, it's two different things. So wanajiuliza how do I handle that? Lakini when it come to the pageants, hii ni kitu ambayo ninakipenda, pia ni kitu ambacho nimetoka nacho since toka chini, hata kabla sijawa na hiyo elimu. Lakini tukija kwenye suala la elimu, ile ni kitu ambacho nimekisomea mimi, sawa. So kama nitaweza kupata kazi ama nifanye nini, I have to work cause nimesomea. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake, kila kitu kina muda wake, na these two things haviingiliani hata mara moja. So elimu ni elimu pia, pageants ni pageants. Yes.
You see, it's a very big yes for me. I like the fact that you're very expressive. You are yourself. You speak from here. And I am dying to see a nurse in this pageant. So fingers crossed, it's a big yes for me.
Hello.
Hi.
Mambo vipi?
Oh,
Naona ndo umetoka kwenye mchuano. Niambie, how was the experience?
Was not bad, but firstly nilipoingia stejini I was like nervous, lakini majaji wako Peacey and friendly.
We, judge nani amekukosha zaidi?
Yep. What?
We, au unaogopa kumtaja mmoja? No, okay, niambie kitu gani ambacho ume experience afu unaona nilitamani kweli niki experience au ulitamani kukiongea au vitu kama hivyo.
Teniharibie.
Niambie nini?
Actually nina vingi vingi sana, lakini nimeweza kupewa nafasi, nimeshare vitu viwili, ni siri sasa kati yetu.
We, si tutaona. Okay, tell me matokeo yamekuwaje? Ni vitu ambavyo ulitegemea ama tunajaribu tena labda mkoa mwingine?
Matokeo yamekuja vizuri. Ni kitu ambacho nilikuwa nakiomba, na haya ni mashindano, unajua tunashindana wote, tuna uwezo na nini, kwa mchuano ulikuwa ni mkubwa, lakini thank God matokeo yamekuja vizuri, tumeingia
Okay. Top 5 tumeingia. Lakini kesho si tunajua tena mwingine na wa kesho tena.
hapa.
Umejipangaje?
Nawaza kuhusu kesho, natakiwa nijipange zaidi, maana pia kesho patakuwa pamoto.
Okay. Najua atakuwa moto sana. Wana Mwanza wamesema kesho wanarundikana hapa kupambania hii nafasi.
Wengi.
Basi all the best, my dear.
Thank you.
All right.
Thank you so much.
Bye.
Breathe. Okay, relax. Ehe. Karibu, tuambie jina lako, umri, unatokea wapi? Ungependa kuongea kwa Kiswahili au Kiingereza?
Kwa Kiswahili.
Karibu.
Naitwa Helen Ernest, nina umri wa miaka 22.
There you go.
Niko hapa kushiriki Miss Universe kwa sababu nina maono na pia nina nia kusaidia watoto na wanawake hasa waishio vijijini, ambao nina mradi uitwao Mwamko Vijijini, utakwenda kutoa elimu ya afya na maendeleo katika jamii.
Can you hug yourself? So, hug yourself like this. Yes. And breathe. Okay? You're very, very, very nervous. Just love yourself more. Embrace yourself more.
What makes you nervous? Kitu gani kinakupa hii kuwa na uoga sasa hivi hapo uliposimama? Kitu gani kinakupa uoga? Usaidie kiondoke in 2 seconds.
Kitu kinachonipa uoga exactly sikijui, but I think like it's my first time kusimama kwenye stage.
Ndio.
Yes.
Wow. So proud of you.
So proud of you. Well done.
Thank
Did it. You did it. Kwamba kuna wengine wako hivyo wanasema it's my first time. Siwezi kutembea mbele ya majaji. But they're sleeping on their bed, right?